Akisoma rasimu ya mpango huo, afisa mipango wa halmashauri ya wilaya Kiteto Beatrice Rumbeli, kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Kiteto John John Chimbi, ametaja vyanzo vya mapato kwa mwaka 2022 2023.
Nikianza na mapato katika mwaka huu tunaoendelea nao wa 21/22, halmashauri iliidhinisha kutumia jumla ya shilingi bilioni 30.956 kwa ajili ya kutekeleza mpango na bajeti, lakini hadi kufikia tarehe 30 Disemba mwaka 2021 halmashauri ilikuwa imepokea shilingi bilioni 17.878 sawa na asilimia 57.57.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Abdalla Bundara almaarufu Bwangadimwe amesisitiza kuwa mpango huo umepitishwa na uzingatie mahitaji ya wananchi ambayo ni muhimu kwa hivi sasa.
Nitangaze kwamba bajeti yetu ya halmashauri ya wilaya ya Kiteto kwa mwaka wa fedha wa 22/23 ni shilingi 31 bilioni 542 milioni 315,632 na senti 41.
Nao baadhi ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto kuhusiana na bajeti hii awali kabla ya kupitisha.
Shule zitakazopitishwa mwakani ni shule tena mbili, Ndirikishi na Makami. Lolera mnawacha. Shule nyingine ambayo tulikuwa tunapambana nayo shule ya Namelok. Namelok imepata hela, Matui imelalamika kabisa kwamba tujitahidi Matui kwa sababu ilitoka kwenye changamoto nyingi ambazo wote mnafahamu.
Watoto wetu wanateseka na nyie nyewe bado mnatuambia tena huku tena mnakosea. Kama tumekosea nyinyi mnaweza mkaturekebisha. Si tuna wakubwa wetu ambao wanaweza wakaona ule msaada na si wakatuwekea mkono. Mawazo si ya wote. Mimi ni ombi letu tu, tunaomba kwamba tutatii hili litakuja kimaandishi, lakini tunaomba yatakapotokea mifuko na sisi Lolera tuonekane kama wanavyoonekana kata zingine.
Watu walikuwa wanakaa chini, sasa wanakaa kwenye madawati. Lakini sio hivyo tu, vituo vya afya vimeongezeka, wakina mama wamepata huduma karibu. Lakini sio hivyo tu, bado anaendelea. Juzi tumepata mkopo wa trilioni 1.5. Jana.
Kusimamia taasisi zote za serikali zilizoko katika eneo lako la wilaya la mamlaka yako za udiwani ziko chini ya WDC. Kwa hiyo muitumie hii kutuletea taarifa na kuhakikisha mambo yote yanafanyika. Vijiji vyote vinasoma mapato na matumizi, na muhakikishe vinasoma, kwa sababu hao wananchi wasipopelekewa taarifa za mapato na matumizi ndio mwishoni wanagoma kutoa michango ya maendeleo.
Nikiripotia Sayari ya Iman kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.